Kwa hiyo Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia ninyi ni chumvi ya ulimwengu, na kwa namna pekee mimi nawaambia iweni chumvi ya ulimwengu. Manake nini? Msitunze ile identity yenu ya kusema oh, mbona watu hawanisifu, mbona watu ni kama hawaoni kama nipo. Hapana, kazi yenu ni hii, ni kwamba kila mnalolifanya waweze kusema hapa Kristo yupo, hapa kanisa linaeleza ukweli na sio mimi Pascal, mimi sijui nani. Wanione na kutambua kwamba heshima yangu inatambulikana. Hapana, shemasi awe ni yule anayekuwa tayari kupoteza identity yake kusudi ile mboga ambayo ni injili yake Kristo iwe tamu, ipokelewe na watu bila hata kusema huyu ni shemasi ni fundi sana wa kuhubiri, au sijui huyu shemasi ana sura nzuri sana au kitu chochote. Wasahau kwamba yuko shemasi, watambue kwamba ni neno la Mungu linalowafikia kwa njia huyo, ule utamu wa neno la Mungu. Wapendwa, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Neno hilo lina ujumbe ule ule tuliouona kwa njia ya chumvi. Kukiwa giza, ndipo tunaona umuhimu wa mwanga, na nuru ikifika, kadiri inavyokuwa na nguvu katika kile chombo kinachosababisha nuru, kama ni jua, kama ni mwezi, kama ni taa hizi zilizotengenezwa kibinadamu, zote hizo kadiri zinavyokuwa na nguvu ndio kadri zinavyotekeleza, zinavyotoa nuru, nuru ya kufaa. Sasa fikirieni kwamba siku moja jua lingesema, hao watu mimi nawaangazia wala hawatambui kwamba nipo. Wasipokaa na kuniangalia nitaziba, mwanga utakwisha. Lazima watambue kwamba nipo na watambue kwa kunitazama. Sote tungegeuka kwa vipofu na lengo la jua lingepotea. Nuru ile ni ya thamani, sio kwa sababu ya yeye yenyewe kuwa nuru na kutazamwa. Nuru kazi yake iangaze kiasi kwamba hata hatufikirii juu ya ni taa inawaka ama ni mwezi ama ni jua linawaka, lakini tunasema hapa pazuri, tunaweza kuona chochote kile, hata nyoka kipita naweza kumwona nikaepusha mguu wangu na kitu cha namna hii, bila kuangazia macho yetu kule ambako nuru hiyo inatoka. Kwa maneno mengine ni kwamba kile chimbuko la nuru halitudai au halidai watu wanaofurahia hiyo nuru wakitazame na kuanza kukisifu chenyewe. Na ninyi ndivyo wapendwa mashemasi, tunatarajia muwe. Ninyi si kujionyesha, lakini ninyi ni kuangaza, kuangazia wengine, kutuangazia sisi tuweze kufurahi Kwamba Mwenyezi Mungu ametupatia nuru nzuri, taa safi inayotupatia nuru kwa kupitia nafsi zenu.